Katibu wa tawi la Muungano ndugu Festo Kilowoko kaanzisha shindano la mpira wa miguu kwa lengo la kuweza kuhamasisha uchaguzi wa serikali za mitaa. Katika hili shindano ambalo vijana wa kijiji cha Nambalama wataingia kwenye kushindana kuwania kushindania jenzi kwa mshindi wa kwanza, lakini mshindi wa pili kupewa zawadi ya mpira. Katika hili shindano washindani wataoingia katika hilo pambano ni timu ya Namaimba FC, timu ya Bodaboda FC, lakini pia kuna Muungano FC na Nambalama FC. Leo katika kikao wamekaa na kupanga kwamba shindano litaanza rasmi tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2024 siku ya Jumanne. Kwa majina naitwa Festo Batadhari Kilowoko, ni katibu wa tawi la Muungano. Kwamba nitumie fursa hii cha kwanza kabisa kumshukuru Mheshimiwa Mbunge Vita Kawawa kwa kazi kubwa ambayo anaifanya ndani ya wilaya ya Namtumbo katika kuhakikisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi unatekelezwa kwa kishindo ndani ya wilaya hii ya Namtumbo. Mimi kama kiongozi wa tawi la Muungano ninamuunga mkono 100% Mheshimiwa Mbunge Vita Kawawa. Kwa maana hiyo tumeamua kuanzisha shindano pambano la vijana kuweza kupambana katika mchezo wa mpira wa miguu, na hilo pambano tunatarajia lianze tarehe 6 mwezi wa 8 na angalau fainali ifanyike tarehe 11 mwezi wa 8, kwamba itakuwa shindano na uzuri wake. Leo tumeshapanga makundi 8 na 8 wanakutana, 8 na 8 wanaanza kwenye hilo pambano. Katika hizo zawadi ambazo mshindi ataibuka kuwa mshindi atapata zawadi ya jenzi, lakini mshindi nafasi ya pili atapata zawadi ya mpira. Katika kupanga tumepanga kwamba tarehe 6 mwezi wa 8 siku ya Jumanne watakutana Muungano FC pamoja na Bodaboda FC. Muungano FC ni timu iliyopo shule ya msingi Nambalama ambao wanatumia uwanja ule wa shule ya msingi Nambalama. Hao watakutana na Bodaboda FC wa kijiji cha Nambalama. Lakini tarehe 7 ya mwezi wa 8 siku ya Jumatano watakutana na Maimba FC pamoja na Nambalama. Na Maimba FC ni ule uwanja wa kijiji ambao kwa mzee Kamili watacheza pale, na uwanja utaotumika kwenye hayo mashindano ni uwanja ule wa kijiji kwa mzee Kamili. Kwa hiyo ni pambano kuweza kuwashindanisha hao vijana. Lengo kubwa ni kuweza kuleta burudani, lakini pia lengo hasa ni kuweza kuhamasisha kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa upande wa vijana.
Naitwa Mpenda Alex Komba, mimi nikiwa kama kitongoji ambaye ninayeongoza na Mahimba B. Mimi niko pamoja na serikali pamoja na chama, tumeshirikiana kuwajibika katika utekelezaji mzima, kuwahamasisha vijana ili kuwaweka katika hali ya usawa, ili tuendane pamoja na taratibu nzima za uchaguzi huu 2024 2025, hasa kabisa tukizingatia mambo ya serikali za mitaa, hatimaye mpaka mambo ya bunge. Basi mimi ni moja kwa moja tuwaunge mkono hao ambao waliotuweka sisi kama daraja ili tuweze kuvuka pamoja.
Naitwa Matayo Ngonyani, ni kocha msaidizi wa timu ya Muungano FC.
Baada ya kupata mrejesho kwamba katika shindano la Vita Kawawa, kwa hiyo tunaona kwamba Muungano FC inakutana na Bodaboda FC. Wewe kama kocha msaidizi unalizungumziaje hilo?
Yani hilo kwangu mimi naona kwanza mmenikutanisha na kitu kidogo, na mimi mawazo yangu yani nikikutana kama na timu kubwa kubwa hiyo, kama nacheza na Bodaboda FC ni timu ambayo haina hata uwanja, haina jenzi, haina makazi maalumu. Naamini yani mimi kwangu ilikuwa ni kama tu mazoezi, na akifika kwangu basi ajiandae kuchukua tano kama zile alizochukua mnyama Simba.
Na Na umepokeaje shindano hilo ambalo linatarajiwa kuanza tarehe 6 mwezi wa 8? Umepokeaje?
Hilo shindano ni nzuri sana na nimelipenda, na kikubwa linatuhamasisha kimichezo ndani ya kijiji chetu, na kingine linatugea fursa hata sisi viongozi na pamoja na wachezaji wetu hao wadogo wadogo kutambulika kwenye mambo hasa kwenye mambo ya kimpira.
Naitwa Shabani, ni kapteni wa timu ya Namaimba.
Na sasa tunatarajia kwenda kwenye shindano ambalo hilo alianzisha ni katibu wa tawi la Muungano, lakini kwa hisani kutoka kwa mheshimiwa mbunge wa jimbo la Namtumbo, Mheshimiwa Vita Kawawa, na Namaimba FC inakutana na Nambalama FC. Wewe kama kiongozi ambaye ni kapteni wa hii timu unazungumziaje katika hili shindano kukutana na Nambalama FC?
Mimi sina la kuzungumzia kikubwa zaidi. Sisi ndo kama unavyotuona tunajiandaa na mazoezi ili kujiandaa na mechi ya Nambalama. Namshukuru sana mbunge ametuwezesha sisi vijana ili tuweze kuchanganua vipaji vyetu.
Na una nini cha kuweza kuambia washabiki? Manake sasa washabiki, kuna washabiki wengine wa Nambalama, lakini washabiki wengine wa Namaimba FC, washabiki wengine wa Muungano, washabiki wengine wa bodaboda. Sasa washabiki wa Namaimba FC, una nini cha kuambia katika hili shindano ambalo mnaenda kulianza tarehe 6? Nyinyi mnafanya tarehe 7.
Kikubwa zaidi yani wao wategemee tu mazuri kutoka kwa sisi wachezaji wao. Sisi tunawaahidi mashabiki wetu wa Namaimba wala wasio na wasiwasi, tutarudisha kombe nyumbani, wala wasihofu kabisa.
Na mwishoni, kama kijana na mpenda michezo, kwamba una nini cha kuweza kumwambia mbunge wa jimbo la Namtumbo katika upande wa michezo kwenye hiyo klabu yako ambayo unaichezea?
Kikubwa sisi kama narudia tena, kama tulivyosema, sisi tunashukuru kwa sisi vijana kutuletea ligi na au kutuletea kitu cha kugombania, maana yake anaibua vipaji vya vijana. Kikubwa sisi tunashukuru na tunazidi kumuomba basi aendelee kutufikiria na sisi vijana kupitia swala la michezo.
Asante.